Ujuzi muhimu unaohitaji kwenye maisha yako ni ujuzi wa kusikiliza vizuri. Ukiwa msikilizaji mzuri, utaweza kuepusha hatari nyingi kwenye maisha yako. Mara nyingi tumeenda kutenda haraka pasipo kusikiliza vizuri. Kwa hiyo tumejikuta tunaingia kwenye hasara kubwa na mahangaiko makubwa ya maisha. Sasa ukitaka uwe na mafanikio ya kutosha, ukitaka uwe na mafanikio na kuepusha na hasara nyingi katika njia yako ya mafanikio, utahitajika kuwa mtu mtulivu na mwenye kusikiliza sana. Hii itakusaidia kutofanya makosa mengi kwenye maisha yako, kwenye safari yako ya mafanikio. Yakobo anapoandika katika waraka wake analisema jambo hili la kusikiliza, na tunaandikiwa maneno haya katika Yakobo sura ile ya kwanza aya ya 19. Yakobo sura ya kwanza aya ya 19, neno la Mungu linasema, haya mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Kuna hayo mambo mawili unapaswa kuyakwepa. Usiwe mwepesi sana kusema na usiwe mwepesi kukasirika. Yatakusaidia kutatua matatizo mengi sana kwenye maisha yako. Vitu vingi vinakuhitaji usikilize tu, utulie, usikilize, ndipo utakapoelewa na kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Usije ukasikia tu mara moja alafu ukakimbia kwenda kutendea lile jambo. Ruhusu ulisikie mara mbili, mara tatu, mara nne, ili upate uelewa ulio wa tofauti, upate uelewa ambao utakusaidia kufanya maamuzi yaliyo bora. Lakini wengi wetu tumekuwa na haraka sana ya kusema. Mtu anaweza akaanza mazungumzo na wewe kidogo, tayari na wewe umedakia. Laiti ungejua unaweza kuharibu vitu vingi kama utakuwa mwepesi wa kusema, na ukiwa mwepesi wa kusikia utaponya na kuokoa sehemu kubwa ya maisha yako. Mungu akusaidie, Mungu akutie nguvu, na tuombe. Bwana Yesu, ninaomba neema yako iwe juu ya mtumishi wako huyu. Neno lako linatuelekeza ya kwamba tuwe wepesi wa kusikia. Utusaidie Bwana, mioyo yetu iwe na utulivu, tuweze kusikiliza vizuri. Mwangalie ndugu huyu, kampe hiyo neema ndani yake, ili mambo ya maisha yake yasiharibike. Ukaikomeshe hasira moyoni mwake, asiwe mwepesi wa kukasirika, asiwe mwepesi wa kusema. Ukampe neema na uwezo wako ndani yake, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Siku ya Jumatatu ya tarehe 12 tutakuwa pamoja nawe live YouTube tukijifunza kwa habari ya vazi jipya. Ni kipande cha somo ambacho tumejifunza kwa kifupi sana kupitia vipindi vyetu vya Neno la Faraja, na tutakuwa na wasaa mzuri takriban saa moja kutafakari eneo hilo na kuomba. Ni kusii sana ujitahidi kuweza kuungana nasi. Tutaanza session hiyo saa 3 kamili usiku. Saa 3 kamili usiku Jumatatu tutakuwa pamoja kupitia YouTube live kwenye channel yetu hii ili tupate kujifunza pamoja. Mungu akubariki sana.